Serikali ya Kenya sasa imezindua rasmi mfumo wa dijitali utakaosaidia wakulima kupata mbegu bora na vilevile kupokea vyeti vya kuthibitisha wanauza mbegu sahihi. Sekta ya mbegu inachangia kwa kiasi kikubwa ukuaji wa uchumi na maendeleo ya taifa la Kenya kwa kuhakikisha wakulima wana mbegu iliyothibitishwa kwa uzalishaji wa kilimo.
Na tumeona kwamba zile njia ya manual systems zinachukua muda mrefu watu kuja kwetu na sisi kujua ni nini wanaendelea kufanya, na tukaonelea kwamba ni vizuri tuhamishe hiyo system ya manual ndio hiyo digital. Policy ya serikali kuu ni kwamba lazima mashirika ya serikali yawe efficient katika kufanikisha kazi zao na wananchi. So digitization ni policy ya serikali. Sisi kama idara na mashirika ya serikali tuna wajibu wa kutimiza hiyo policy ya serikali katika kueneza huo ujumbe wa digitization. So KEPHIS hatuna budi, katika services zetu nyingi tunafanya digitization na tunaendelea kuhakikisha kwamba unaweza kukaa kwako ukipata huduma ya KEPHIS kwa njia yote ile, kwa urahisi na kwa njia ambayo inakusaidia wewe kupunguza gharama ya kufanya biashara ya kilimo na biashara yote ile ambayo unafanya na serikali.
Awali wakulima wamekuwa wakijipata katika njia panda kwa kulaghaiwa maelfu ya pesa kutoka kwa watu wanaojifanya kufanya na shirika la mmea na mwishowe kuwauzia mbegu ambazo ni ghushi na mwishowe kupata hasara ya mazao. Sasa wakulima watatambua mbegu bora kupitia njia ya dijitali.
Mkulima akipata mbegu yenye si sahihi, kwanza anapoteza mwaka mzima ama season hiyo yote, eh? Kwa sababu hatapata ile kiwango yenye angetarajia, hawezi pata hiyo. Alafu kama ukitengeneza, ukipanda mbegu kushi hata kupeleka kwa kuuza na kuwa shida sokoni, kwa sababu watu hawataipenda, kwa sababu haionekani kama uniform ama kiasi yenye wanataka. Kwa hivyo italeta madhara mingi. Lakini KEPHIS kama idara ya serikali tukisapotiwa na bodi yetu tumefanya si nini peke yake electronic certification. Ukiangalia mbegu zote Kenya hii saa hii iko na lebo. Wakulima wanaweza hakikisha kwamba hii mbegu ni nzuri ama ni mbaya.
Mfumo huu wa dijitali ambao umekuwa ukifanyiwa majaribio tangu mwezi Mei mwaka huu unalenga pia kuwapunguzia gharama wakulima kusafiri mara kwa mara ili kutafuta mbegu sahihi zilizothibitishwa. Kwa miaka 4, mbegu zaidi ya kilo milioni 3 imethibitishwa na shirika la KEPHIS. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.